Speaker, wacha niingie kwa siasa Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, leo majenzi mnasemaga mko na akili. Hamuna akili, jenzi wote hamuna akili. Mumedanganywa. Mumedanganywa. Ati Raila ukamkunji. Puru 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 puru. Mpaka Kamkunji. Raila akafungua Citizen. Anaona kinafanyia Kamkunji. Ruto one term, Ruto one term. Raila akaona kwani yeye ni mjinga, atoke kwake akuja aongee nini? Na barabara pia haikukuwa na Raila hakuwa na mafuta ya ndege ya kukuja nayo nini Kamkunji. So majenzi na nane nane hakuna na siku vile jenzi zimeisha leo na mume lose na nasema bila uoga, William Samoei Ruto ni two term, upende usipende. Watu wa Mount Kenya, poleni sana, mumejaribu kwa uwezo wenu, na sisi pia raundi tulisema kama ni mbaya ni mbaya. Hata hivi maandamano ijaenda vizuri, tulikuwa nataka muende town muibe. Kwa bahati nzuri wanatolewa town mpaka kwao. Sasa Njoroge kwa Njoroge wanaibana. Mr. Speaker, William Samoei Ruto leo kwa Nairobi town CBD alipanga polisi 10 million na watu wa mkono warungu bado wakusaidia tena 5 million. Wewe unataka kuingia Nairobi, wewe ni nani? Kwani mnafikiria William Samoei Ruto ni mtu amezaliwa leo akakuwa tu akakuja? Hakuna kitu najua bwana, ndio kwa president ya Kenya bwana. Nyinyi hamuna akili, hao wote hawana akili, hao wote hawana akili hawa bwana. Wenye watu wote wanataka kutoa William Samoei Ruto, nyinyi wote hamuna akili. Juu mungekuwa na akili sahihi, hata nyinyi mungekuwa president. Na vitu mnasema Ruto anafanya mbaya, ngoja Ruto amalize hii yake. Juu Ruto anatumia akili yake kwa Kenya yake, na nyinyi ndio mlimpigia kura. Anajenga kanisa sahihi, ati Ruto ni mbaya. Kwani watu wa Mount Kenya nyinyi mko Illuminati, mtaki kanisa? Wacheni kutupima bwana, wacheni kutupima bwana, wataki kanisa. Uhuru Kenyatta amekuwa president 10 years, akajenga baa sasa na kanisa ya mabati. Ati saa hiyo Njoroge Kamau kwa mpesa yake ting ting ting, Ruto amekata, hakuna marupurupu sahihi, hakuna. Ndio maana jamaa wataki William Samoei Ruto mbaya. Ruto one term, tutapiga mtu mdomo na Ruto ni one term by force. Kama leo tulisema mkanyagi Nairobi, mkanyaga saa hii tu, na tujasema ati sasa William Samoei Ruto amepigiwa kura. Ruto mwenye unamjua. Sasa atoe president alete sura yake ya ukale, Mr. Speaker, asimame na ukumbuke ile pia pale nyuma akichukua 2022 pia hakuchukua kwa rais. Na saa hiyo pia sisi watu wa Azimio tulikuwa na kila kitu, tukaenda tukangoja hadi leo tunangoja result ndio irudi. Mr. Speaker, saa hiyo William Samoei Ruto ashajua mpaka akatoa mama yake Sugoi akaenda Nairobi, akaenda Nairobi Bomas. Sisi bado wajinga tu, tuna dance, tunapimwa. Unajua saa zingine watu wa Raila saa zingine huwa kuna hatujui akili yetu inaendaga wapi. Mimi nasema tunadanganywa. Ati baba Kalonzo akaingia, tukasema bas dakika 5 tu Raila atangazwa. Aya ya ya, tunaimba tunaimba tunaimba. Kwa bahati mbaya Ruto anaingia.
Kila mtu tukachoka tu. Tukachoka tu. Tukabeba mawe. Yendi inaanguka tu. Mr. Speaker, tulitembea kutoka Bomas watu 2000 mpaka Jacaranda miguu. Uongei na watu. Tukafika kwa hoteli yake hapo inaitwa Western, inaitwa ni hoteli yake. Tukafika hapo Hilton. Tukasema tufanye hoteli nini? Tukasema kuna. Sasa hiyo tusemi kuna na mdomo, tunasema kiroho. Tukakula tengele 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 mpaka Jacaranda, kufika Jacaranda, uongee mwenzako. Bwana yule wanaenda kwa uchungu mbaya. Ati tena turudie 2027, maybe Mjaluo mjinga mwenye hana akili. Na kama unapiga rungu sasa hivi tutakupiga. Mr. Speaker. Tumeteseka hii dunia. Jaluo tumeteseka hii dunia kushinda kabila yote. Mr. Speaker. Ati tena sisi tu sasa hivi Raila Amolo Odinga anasikia vizuri. Na Raila akisikia vizuri tume. Sikia vizuri vizuri. Ati Raila Odinga sasa hivi kuna gari zote mpya. Atawacha ile inapewa. Arudi kwa Gachagua. Atakuwa na akili. Uhuru 10 akamaliza. Kibaki alikuwa 10. Akamaliza, hiyo ni 20 years. Tunaonaga tu sisi. Na ukumbuke hizo 20 years tumeibiwa zote. Tumeibiwa zote hizo 20. Tunapiga kura maandamano. Tunapiga kura maandamano. Tukasema basi 2022 tumechoka, tupige kura tena. So Jaluo yote issue tafadhali. Issue tafadhali. Hatukuwa na vitu ngapi? Na natoa onyo leo. Ilunaza. Ukienda maandamano, ukipatikana umeenda maandamano, ushikwe, upelekwe jela yote na ufungwe maisha. Hakuna maandamano mpaka siku Yesu atarudi. Iluna sasa sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Oh, kwa hii dakika yangu 10, Mr. Speaker, naomba tu, sinaweza fanya kitu yote yenye naweza fanya.
Aje. As long as una stick kwa mada.
Si ni dakika 10 ni yangu. Naweza imba
Kuimba nini?
wimbo tu moja tu, wimbo moja. Mr. Speaker, nimeomba kwa dakika yangu 3 niimbe. Niimbe seconds 30 tu, seconds 30, Mr. Speaker.
Gospel ama unataka kuimba nini?
Gospel. Mr. Speaker, hii ni ngoma mpya.
Kuimba sio kuimba.
Oh, ni kuimba. Hii ni ngoma mpya imetoka juzi na nitalaunch juzi. Inaimba hivi: Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili, Ruto tunayoipenda, Ruto wetu tunayoipenda. Aliyeumba Ruto ni mtu.
Order, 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 order. Hatuko kwa peni.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, dakika
Order, order, order. Discuss on wa siasa. Order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, dakika 3 chini yangu. So siongei siasa.
No, wa siasa.
Mr. Speaker, wacha niingie kwa siasa Mr. Speaker.